Na mzee Bakhresa ni shabiki wa klabu ya Simba na mwanachama mwenye kadi namba 7. Unanielewa? Sasa Yusufu Bakhresa ndo mwenye timu. Yusufu Bakhresa ndo mwenye timu saizi. Ndo anamiliki timu ya Azam Yusufu Bakhresa mtoto. Unanielewa vizuri? Ni mwana Yanga. Sasa Azam sisi sio tawi letu. Azam tawi la Yanga miaka mingi inafahamika.
Azam tawi la Yanga?
Kwani hujui kama Popat ni mwana Yanga, ni mshabiki wa Yanga na ni mwanachama wa klabu ya Yanga?
Yaani mtendaji mkuu wa Azam.
Mbona Yusufu Bakhresa mwenyewe ni mwanachama wa Yanga, hujui? Mshabiki wa Simba ni Omari Bakhresa. Ni Abubakari Bakhresa.
Kwa hiyo watu huwa wanachanganya.
Abubakari Bakhresa ndio mshabiki wa Simba. Yusufu Bakhresa ni mshabiki wa Yanga. Hashimu Ibwe yule Siboni yule under 17 ni mwana Yanga.
Hashimu Ibwe msemaji wa Azam.
Kwani hujui kama ni mwana Yanga yule? Tena watu wana kadi zao kabisa. Sikufichi. Yaani kwa ndo hii mechi Yanga anahitaji mechi hii ili aqualify kwenda kwenye quarter final ya CAF Champions League. Kuna vitu vingi vinaahirishwa. Unanielewa? Yaani ingekuwa hii mechi ni very potential, ni mechi muhimu ambayo Yanga anahitaji kuqualify kwenda kwenye CAF Champions League. Kwenda kwenye CAF Champions League. Yaani mechi hii asingeweza kufaje? Asingeweza kufunga ndoa kwa sababu ni very potential game. Unaelewa vizuri? Yes, kama ilikuwa derby ya Kariakoo, umeelewa?
Yaani unachomaanisha kama wachezaji wa Yanga wangekuwa wanaelekea kwenye mchezo kama huu wa tarehe 8 ambao ni dabi, wasingeenda kwenye shughuli ya harusi Azizi.
Yaani ingekuwa ni kwa mfano inakwenda kwenye dabi ya Kariakoo. Unaelewa vizuri? Alafu kuna harusi, isingefungwa. Au ingekuwa Yanga Africa anahitaji kuqualify kwenda quarter final CAF Champions League au group stage, mechi hiyo ndoa isingefungwa.
Why Singida? Why Singida?
Singida ni wadogo zao. Nishakueleza fact hapa, nirudie lini? Naongea Kiswahili au niongee Kiha cha kwetu Kibondo?
Kama ambavyo wenyewe wanasema mchezo wenu na Azam hawataki hata kuangalia, wanajua kitakachotokea.
Sasa Azam sisi sio tawi letu. Azam tawi la Yanga miaka mingi inafahamika.
Azam tawi la Yanga?
Kwani hujui kama Popat ni mwana Yanga, ni mshabiki wa Yanga na ni mwanachama wa klabu ya Yanga?
Yaani mtendaji mkuu wa Azam.
Mbona Yusufu Bakhresa mwenyewe ni mwanachama wa Yanga, hujui?
Yusufu Bakhresa huyu tunamjua.
Fuatilieni, mimi si mzee wa Cuba nakupa. Yusufu Bakhresa mwenyewe ni mshabiki wa Yanga. Mshabiki wa Simba ni Omari Bakhresa. Ni Abubakari Bakhresa.
Kwa hiyo watu huwa wanachanganya.
Abubakari Bakhresa ndio mshabiki wa Simba. Yusufu Bakhresa ni mshabiki wa Yanga. Na mzee Bakhresa ni shabiki wa klabu ya Simba na mwanachama mwenye kadi namba 7. Unanielewa? Sasa Yusufu Bakhresa ndo mwenye timu. Yusufu Bakhresa ndo mwenye timu saizi. Ndo anamiliki timu ya Azam Yusufu Bakhresa mtoto. Unanielewa vizuri? Ni mwana Yanga. Popat mwana Yanga. Au tutaka tuwasheme na watu wengine pale. Hashimu Ibwe yule Siboni yule under 17 ni mwana Yanga.
Hashimu Ibwe msemaji wa Azam.
Kwani hujui kama ni mwana Yanga yule? Tena watu wana kadi zao kabisa. Kaka, mimi mzee wa Cuba kaka. Maana watu wakifunga hapo na kuchokea chooni kwenye kwapa. Kuchokea kwenye kwapa.
Bana Dr. Prince Dube anaendelea kudhihirisha si mshambuliaji wa kufananishwa kwenye hii nchi.
Ni wa kawaida sana. Yaani wewe unazungumzia sio kufananishwa, asifananishwe na nani kwa mfano? Kwa sababu yeye ana goli 10, anaifuatia goli 9, anafuatia na the rest na 7-7. Unasemaje ni mchezaji sio ni mchezaji hatari sio kufananishwa?
Kuhusika kwenye magoli.
Ni wa kawaida sana. Nyinyi ndio mnampamba.
Dube.
Mnampamba nyinyi.
Dube huyu.
Kabisa. Ni mchezaji wa kawaida kwa sababu sio critical finishers center striker ambaye tunamzungumzia kwamba atakupa assurance chance 4 atakupa goli zote 4. Ni mchezaji ambaye anajitafuta. Leo ukiangalia positioning, namna ambavyo anacheza kuna eneo la ushambuliaji, kuna eneo la mbele, box area, maana yake 14 zone. Miguso mingapi ametembea kwenye ile eneo? Nafasi ngapi ametengenezewa za wazi? Nafasi ngapi kafunga? Hesabu hizo sio kama Ronaldo de Lima Luis Nazário, nafasi 4 na score zote. Sio kama Alan Shearer, mfungaji bora muda wote ligi kuu Uingereza, nafasi 5 anatia kamba 5. Msimu mmoja anamaliza goli 35. Dube tangu atue Tanzania huu mwaka wake wa 6 hajawahi kufikisha goli 20 katika msimu mmoja.
Dube
hajawahi kuhusika, hajawahi kufikisha goli 20 kwa msimu mmoja.
Si ndio msimu huu sasa mpaka sasa?
Tunaye mchezaji hapa Tanzania ashafikisha goli 20 kwa msimu mmoja. Lakini Dube bado.
Si ndio msimu huu sasa?
Msimu gani amekaa miaka 5 hapa?
Apewe miaka mingapi ili awe mchezaji bora?
Akiwa timu gani?
Akiwa timu hiyo kubwa, kwani Azam timu ndogo? Dube mchezaji wa daraja lako, hata mimi nikifanya mazoezi mwezi mmoja tu Dube namshinda kufunga. Nenda Makongo ulize pale. Dr. Mohamed Hamisi kwa balaa.
Toka Dube alipofika Tanzania nafasi alizokosa na alizofunga, unataka kuniambia nafasi alizokosa ni nyingi?
Alizokosa ni nyingi kuliko za kufunga.
Kwa msimu huu pekee Dube anaweza kuwa amekosa nafasi ngapi?
Nyingi sana. Yaani kama mimi nishamhesabia mpaka dakika amekosa nafasi 47. Kuna mechi hizi kuna 10 na 20 ambazo Yanga amecheza.
Ambazo ndio hizo unasema wewe ungekuwa na mazoezi unafunga.
Mimi ningekuwa nikifanya mazoezi mwezi mmoja tu, Dube namkalisha chini. Mimi napangwa, Dube anakaa benchi, anasubiri kabisa. Na viatu ananishikia, na shin guard ananishikia.
Dr. kocha wa Singida Black Star David Ouma anasema amefurahishwa na namna timu yake ilivyocheza.
Sasa nafikiri atasemaje wakati mabosi ndio wametaka hivyo. Mabosi ndio wametaka timu ichezeshwe timu B, mkubwa ashinde, waondoke nyumbani na posho zao vizuri. Sio mpango wa mwalimu. Mwalimu akataka kumpa mapumziko. Lakini kocha akapigwa simu na kiongozi wao rais.
Kwani kiakili Aziz Ki kati ya ndoa na mechi ya leo na Singida aliwaza kipi kwenye wiki?
Sijakuelewa.
Kwenye wiki hii shughuli yake ya masuala ya ndoa na hii mechi kubwa dhidi ya Singida Black Star.
Hiyo sio mechi kubwa, ndio maana watu wote walikuwa jana, watu wote walikuwa harusini toka juzi jana. Walikuwa harusini. Sio mechi kubwa, ingekuwa ni mechi kubwa ndio hiyo isingefungwa. Kwa hiyo ilikuwa lazima acheze leo. Unaelewa? Alafu kama Young Africa ni wajini, watu ambao wanapenda tension. Kwa leo alipigiwa simu kiongozi mmoja wa Yanga alimpigia simu kocha akamwambia make sure that Aziz Ki anaanza leo.